Bila shaka umekutana na taarifa hii ambayo inahusu mchezaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki, ambapo hii imepostiwa na SNS wakisema kwamba mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki ana ofa mbili kutoka Al Ahly na Orlando Pirates. Hata hivyo, Aziz Ki ndiye aliyeamua kupunguza mahitaji yake ili kusaini Yanga akidai dola 500,000 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 1.295 za Kitanzania. Hadi sasa klabu ya Yanga haijafikia kiasi hicho cha fedha, ingawa wapo tayari kumpa Aziz Ki dola 350,000 sawa na shilingi milioni 907. Aziz Ki ameendelea kushikilia msimamo wake wa kudai dola 500,000 ili kusaini kubakia katika klabu ya Young Africans. Na kwa mujibu wa mwandishi wa habari za michezo nchini Farhani Junior, yeye ameeleza kwamba bado hakuna mkataba uliosainiwa kati ya Aziz Ki na Young Africans, huku jitihada za kukidhi mahitaji yake zikiendelea. Kwa hivyo unaona ni Young Africans ambao bado wanapambania saini ya mchezaji Stephane Aziz Ki. Mimi nimetaka kufahamu zaidi kiundani, kiufundi, umuhimu wa Aziz Ki katika klabu ya Young Africans na kwa nini Young Africans wanatakiwa wampe fedha hizi, wasimruhusu Aziz Ki aondoke. Hapa kwenye line niko naye gwiji wa klabu ya Yanga Mzee Sande Manara, baba yake na Haji Manara. Yeye aliicheza Young Africans na alikuwa akijulikana kwa jina la Kompyuta. Sande Manara, karibu sana na tuambie pengine hili. Kwanza tuanze kwa kuitizama Young Africans katika eneo zima la usajili, kwamba Young Africans wanakwenda kumaliza msimu huu 2023-24 kuelekea msimu 2024-25. Wewe umeona nini kwenye kikosi cha Young Africans? Unafikiri katika usajili waboreshe maeneo gani hasa ambayo yatakuwa ni muhimu kuboresha?
Young Africans katika mashindano haya wamekuwa sana wanatawala katikati. Katika timu nyingi wamecheza, Yanga walikuwa wana uwezo mkubwa sana katikati kumiliki pasi muda mrefu na kuondoa ile ghasia ya kwenda kupeleka mpira mbele pasipokuwa na matumaini. Kwa hiyo katikati pale palikuwa pana pasi nyingi zinapigwa nzuri nzuri, japo kulikuwa na mapungufu mbele, wakati mwingine wanapofanya kwenye execution ya kutafuta goli, wakati mwingine wanakuwa haiendi sahihi zaidi, na hili linatakiwa liongeze sana ule uelewano, sio kununua wachezaji tu. Maana yangu mimi hapo ni kwamba zile formula za maelewano zizidi kuwa na dhihi zaidi, yani zile nguvu sana. Na ukiangalia mapungufu mengine yanaonekana ni wakati wa kuweza kuwasoma wachezaji wanao wakaba. Yanga Afrika lazima wawe na dira ya kubadilika, kwa sababu wengi washajua tena kama Yanga Afrika wanakuja na pasi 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 pasi, anaingia golini. Sasa ni dhahiri tunahitaji mwaka ujao wana namna kwamba Yanga watapokuwa wamekabwa namna ile, wawe na mbinu mbadala ili timu izidi flow katika kutafuta magoli mengi zaidi. Hii nafikiri kocha au viongozi labda kama wameliona watalia mkazo. Si swala kwenda kubadilisha mchezaji fulani mchezaji fulani hapa Yanga. Lingine kubwa zaidi ni kwanza kuongeza idadi ya wachezaji wazuri, kwa sababu tumeona Yanga imeshuhudia imecheza mechi nyingi, vikombe viko vingi, wakati ule kunakuwa na majeraha na nini. Kwa hiyo lazima tuwe na timu ya kwanza na timu ya reserve iwe vile vile nzuri kuliko mwaka huu. Hayo ndio kitu ninachokiona mimi kwa hivi sasa.
Na kama ukiambiwa uchague hivi sasa, yani kumwacha mchezaji kama Stephane Aziz Ki alafu uingie sokoni kutafuta mchezaji mwingine, ama ubaki naye kuelekea katika msimu ujao, unachagua nini?
Mimi nimechagua kuwa na Aziz Ki kwa sababu unajua ameshapata uelewano mzuri na wachezaji wanaomzunguka pembeni kwake. Sasa tukimpata mchezaji mwingine anaweza kuwa mzuri zaidi, lakini hana maelewano, na hiyo ndio mapungufu makubwa sana ambayo lazima Yanga wachukue tahadhari. Si swala la kuwa mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaelewana vipi na wenziwe uwanjani. Tumeona mfano alipoondoka Mayele, kwa kweli alikuwa na maelewano mazuri sana, na yeye Mayele alipata sifa nzuri sana alipokuwa Yanga, lakini tumeona vile vile madhila aliyopata Mayele baada ya kuondoka, alipungua zile touch, ule uwezo wake, kwa sababu hakuwa na watu wanamuelewa na yeye hakuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni hasara kwa kweli kukurupuka tu kubadilisha wachezaji na kurusha Hata kama alifanya vizuri kule kwao, inawezekana hapa kwetu itamchukua muda mpaka kuja kuelewana. Hilo ndio la msingi zaidi.
Lakini kwa sasa gharama inawezekana ikawa kubwa kumbakiza. Huoni kama hili litakuwa gumu, au unafikiri Young Africans wanatakiwa wawekeze fedha hizo hata kama ni kwa mchezaji mmoja?
Unajua mpira sasa hivi ni wa biashara. Yeyote atakayekuja mwenye uwezo mkubwa wa kucheza vizuri kama Aziz Ki au Aziz Ki, lazima atakuwa mtu wa gharama. Hatuwezi kupata vitu viwili tukapunguza gharama na tukapata mchezaji mzuri. Lazima tukubali kama tunataka kucheza mpira mzuri, lazima gharama iwe kubwa. Hii ni dhahiri. Sasa swala la Aziz Ki kama ni gharama, tukiachia viongozi wao ndio watakuwa na maamuzi makubwa ya kuweza kuyafanya, lakini ni dhahiri tukitaka tuseme tushinde katika mashindano ya Afrika tushinde, lazima wachezaji wenye quality nzuri zaidi, na maana yake ni kwamba lazima gharama iwe kubwa sana. Hauwezi kuwa na gharama ukawa na mchezaji mzuri alafu na gharama ndogo, hiyo haiwezekani.
Kwa maana hiyo fedha aliyoitaka bilioni 1 Yanga wampe tu, wasimwache.
Sasa kama is worth, yani thamani yake ikifikia huko lazima mpe thamani yake. Ukimchukua mchezaji ya bilioni 1, unaweza kuchukua thamani ya bilioni 2. Si uwezo wake anafanya yale mambo ambayo wengine hawezi kuyafanya. Au wengineo ukitaka muuzeni, alafu mtakuwa nyinyi wa mwisho katika ligi. Hamwezi kuwa na vitu viwili. Hatuwezi kuwa na mchezaji mzuri alafu tukawa na gharama ndogo. Hiyo kwa sasa hivi hamna kama hivyo.
Simba wamepania kubadilika kwa msimu ujao na kuna wachezaji wengi wanaweza wakawaacha. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwenda Young Africans ni Clatous Chota Chama. Wewe unamuonaje, ni chaguo sahihi kuja Yanga?
Niyo ukweli kabisa, mimi sioni kama ni chaguo sahihi. Chaguo sahihi kwanza ni kuwabakiza wale tuliokuwa nao kwa sababu ya thamani ya maelewano wanayoonyesha katika timu. Yaani Nzengeli, Aziz Ki, Pacome, Mudathiri, nani mwingine msawa Aucho, yaani ile format ukivuruga tu itatia ugumu sana katika Yanga Afrika kufanya vizuri. Hili ndio uti wa mgongo, na nzuri zaidi ni kwamba hawa watakaokuja waje kusoma maana pasi zinapokwenda, trick zile zinazofanyika ni kitu cha msingi sana katika mpira. Labda kuna wengine hawaelewi faida yake nini, wanafikiri kila ukimchukua mchezaji mzuri alofunga magoli Gor Mahia au alichukua kwa Somalia wapi, akija hapa atafanya vizuri. Hapana, ni maelewano. Ile rhythm ya kwa akikimbia hapa na kwenda hapa, akifanya hivi maana yake hii. Hiyo ndio kitu ambacho kinachokihitaji kiboresho zaidi.
Yes, huyo ni mzee Sunday Manara, gwiji wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam, akigusia kwa upande wake kile alichokiona katika klabu ya Young Africans, na nahisi kwamba Stephane Aziz Ki akiondoka, ile rhythm ya Young Africans na yenyewe itaondoka. Kwa hivyo Young Africans itapata tabu sana kuelekea katika msimu ujao, yani ita struggle kwa kiasi kikubwa. Sawa. Lakini inawezekana kiasi ambacho anakitaka Stephane Aziz Ki kikawa ni kikubwa zaidi na kuwafanya Young Africans kushindwa kumudu hitaji lake na kumruhusu pengine aondoke kama ilivyokuwa kwa Mayele. Lakini bado nashindwa kuelewa kwamba kama atabaki kwa dola 500,000 mshahara wake utakuwa ni kiasi gani? Pengine inawezekana klabu ikawa inajiendesha kwa matumizi makubwa sana ya fedha ambayo yanaweza akaja kuigharimu timu katika bajeti yake.